Apatikane mtu independent, na hichi nakisema kitaudhi Chama cha Mapinduzi, kitaudhi Tume ya Uchaguzi, kitaudhi hata watu wa NIDA serikalini, kitaudhi vyombo vya ulinzi na usalama, kitaudhi kila mtu. Kwa nini amesema? Ndiyo, nimesema kwa sababu nimewapa nafasi ya kurekebisha, mmekataa. Sasa nimeambia hilo la kwanza. Kama wewe unapenda uchaguzi huru na wa haki, usiende. Mimi ndo nakwambia, mimi sitaenda kwa sababu najua mwaka 2015, na hapa nataka nimtamke kwa heshima kubwa, aliyekuwa mkurugenzi wa usalama wa kwanza kipindi hiki cha awamu ya tano, sio wa kwanza, ile alianza na Magufuli, Dr. Kipilimba, mtaalamu wa mifumo, alifanya jambo kubwa la kimifumo, na mimi nilikuwepo 2015. Hata mkurugenzi wa tume ya uchaguzi ananifahamu, ni jamaa yangu, Kailima Ramadhani Kombwe, jamaa yangu, tunafahamiana vizuri. Lakini kataa leo mimi sina matatizo, lakini tumefanya kazi pamoja tume ya uchaguzi. No, tumefanya kazi pamoja tume ya mabadiliko ya katiba, tumefanya kazi pamoja mwaka 2015, na ndipo nilipojua mapambano ambayo yalifanyika dhidi ya mabeberu kimifumo. Na mimi nikajifunza nikasema okay. Kwa tuliposema no, lazima tuimarishe mifumo hii ili nchi yetu ibaki salama kwa dhamira njema. Wasanifu, mimi nilikuwepo. Leo ninaisema kwa uchungu na kwa kuhuzunika, kwa sababu inatoa kujiamini kusiko heshimu watu. Na mimi niliwahi kuambia Chama cha Mapinduzi kitapoteza uhalali wa watu kitapokosa kuheshimu watu.